Tuangazie elimu sasa. Shule ya upili ya wasichana ya Maasai iliyoko katika kaunti ya Narok imefungwa baada ya wanafunzi 700 wa shule hiyo kususia masomo na kuondoka shuleni mapema hii leo ili kulalamikia kile walichokitaja kuwa unyanyasaji wa kijinsia na walimu wao wa kiume. Wazazi wenye hasira wamekilaani kitendo hicho na kumtaka waziri wa elimu Amina Mohamed kuingilia kati na kuwachukulia hatua walimu wote wanaohusika katika kitendo hicho.
Yaelekea ni msimu wa msururu wa madai ya unyanyasaji wa jinsia na ngono katika shule za wasichana. Kama sio tuhuma za wahuni kuingia shuleni kinyemela na kuwabaka wanafunzi, ni madai ya walimu wa kiume kuwadhulumu wanafunzi wao wa kike kingono. Katika shule ya upili ya Maasai iliyoko katika kaunti ya Narok lipo tatizo. Shule hii imefungwa kufuatia madai ya wanafunzi kwamba walimu hao wa kiume wamekuwa wakiwanyanyasa kingono.
Mtoto wangu amenipigia simu saa 11, alafu nikarudi nikatoka kwa nyumba nikafika mpaka Boboni, akaniambia ako Bobong. So I had to go there, nikatembea mpaka Bobong, nimezurura huko, nimekuja kupata mtoto wangu saa 12. Inanishtua sana kusikia kwamba watoto huku kuna mtu amewafanya kuwa wake zake.
Went around in the maize plantation looking for girls there. From ones who were scared, they were hiding there. So we went looking for them. We recorded everybody. Then we went to the gate now to record the others who are coming.
Inadaiwa kwamba wanafunzi hao waliondoka shuleni alfajiri ya Jumanne ili kuelekea nyumbani. Baada ya wazazi waliokuwa wamejawa na hamaki waliwasili shuleni humo wakitaka kujuzwa yaliyokuwa ikiendelea.
Msichana wangu alikuja na wasichana kama tano wakaingia kwangu, wengine ni wa Nairobi, lakini wakati nilipigia deputy kaniambia niwarudishe.
Somebody called me. Somebody called me that girls were stranded. So I sent the bus, the school bus, to go and get the girls who were stranded, and they came back.
Na baada ya mazungumzo baina ya wazazi na wakuu wa shule, iliafikiwa kwamba shule ifungwe na wazazi wakaruhusiwa kurejea nyumbani na mabinti zao. Hata hivyo, tarehe ya kufunguliwa tena kwa shule itatangazwa baadaye. Shadrack Miti, KTN News.